Niwaombe watendaji kwenye mawizara, msizichukue wizara kama mali zenu, msichukue wizara kama mali za Watanzania, kwamba mna majukumu ya kwenda kufanya kazi. Na ndio maana nimeona pia tuna mapungufu makubwa katika balozi zetu. Kila siku tumekuwa tukizungumza tukizungumza, tukaona tuanze sasa ku strengthen balozi zetu, na ndio maana nikamchukua katibu mkuu wa Wizara ya Afya. Niwaombe sana mlioapishwa pamoja na wale wengine watendaji, hebu kashughulikieni masuala ya kitaifa. Nchi yetu itafika, itafanikiwa tukijipanga vizuri. Msiogope kufanya maamuzi, na hakuna mtu atakaye kuhukumu kwa kufanya maamuzi. Nafuu ufanye maamuzi hata kama ni mabaya, lakini ufanye maamuzi, provided umefanya yale maamuzi kwa nia njema. Ukifanya kwa nia njema, Mungu atakusaidia. Kafanyeni ndugu zangu, nchi ni yetu wote. Mimi niko hapa temporary tu, lakini Tanzania ni lazima isimame. Haiwezi kawa dhahabu inaibiwa tu kila mahali, hakuna mtu wa kuchukua riski. Ni lazima tuamue. Mheshimiwa Governor, lazima hili mkalifanyie kazi. Kama tutakuwa na dhahabu nyingi hata kwenye benki kuu pale tumeiweka, ni vizuri. Zipo nchi nyingi sasa hivi zinaweka dhahabu, zipo nyingi, kwa sababu hata shilingi ikiyumba au nini, dhahabu itaistabilize. Na dhahabu sisi hatununui, tunachimba hapa hapa. Tuitumie hii nafasi. Ninafahamu mna watendaji wazuri sana, lakini hili swala la dhahabu angalau likaondoke hii aibu ya nchi yetu. Mkaanzishe mineral centers, BOT mtengeneze utaratibu wa kuanza kuzinunua hizi, mjipange kwa utaratibu mzuri, ziwe wanauza, lakini wanaouza nje angalau wawe wanakuwa recorded, wanajua wanachangia kiasi gani. Na hizo juhudi ambazo jeshi la polisi mmeanza kuzichukua, endeleeni hivyo hivyo, mkasimamie mahali pote ambapo dhahabu inatoroshwa kama mlivyosimamia Mwanza. Najua kuna nyingine tena ilikuwa imetoroshwa kilo fulani mahali fulani, kesi iko mahali fulani. Tukizuia haya mapato yetu, mbao zetu zisitoroshwe, dhahabu zetu zisitoroshwe, Tanzanite yetu isitoroshwe. Nchi yetu hii ni tajiri,